Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, ni wenye presenter Willy, na tupo wawili na amazing amazing director pale nyuma ya kamera, una make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba uko mheri wa afya, na iwapo na tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii kuu ya African Flag News TV, the number one TV in African at large, na kutakia afueni haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Na kuna story nataka nikusongezee kidogo, nimeona isiwe kesi kidogo tuizungumzie. Maana kama nchi tunaelekea wapi? For seriously. Na kama government tunaelekea wapi? Sababu tumefika time ya kwamba hatujielewi. Tunataka kugrow, tunataka kwenda mbali, lakini katiba yetu inaturuhusu kuzungumza, inaturuhusu kujieleza, inaturuhusu kutoa yenye iko kwa roho. Mtaani wanasema sema ikutoke ama ongea ikutoke. Vijana ama wanafunzi wa shule ya Butere Mumias wamekaa chini wakarealize ya kwamba ni vizuri waongee iwatoke ama wasungumuze iwatoke, lakini serikali ya William Samoei Ruto imeamua kuchukua hatua ya kuwatupia tear gas, kuwafuruga na hata kumshika aliyekuwa former senator wa Kakamega ambaye ni Cleophas Malala. Seriously, hapo ndio tumefika. So itakuwa vyema kama nitakusongezea hii video upate kuisikiza, then kutokea hapo tuongee zaidi, au sio? Sikiliza hiyo video, listen that video.
Sawa. Ndio hawa wanakuja.
Haya.
Kitu moja imefanya.
Oh, Mariamu. Twende tuperformie kwa showground.
No Cleophas, no drama. No Cleophas, no drama wewe.
No
Cleophas, no drama.
Kieleweke.
Ai, kieleweke bwana. Pigeni marisasi mkitaka. Wewe.
Hata sijaona kitu. Wameacha wengine. Asiende kama students hawako. Cheki.
Students wako wapi? Anaenda wapi? Students wewe madam.
Hata students hawako hapa.
Ngoja students wewe boss. Ngoja students. Unamwambia aende wapi na students?
Unaacha students aje sasa?
Tembea mguu.
Huko tu hapo hapo. Sawa. Amegongwa ama? Ai, pole pole. Pole pole. Pole pole pole. Hapo wako sawa.
I hope umeenjoy hiyo video. Kingine ni kwamba leo hii kuna kahistoria fulani pale kidogo, tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa fisi ishaianguka kwenye shimo na ng'ombe ikapitia ama ikatokelezea from nowhere, fisi ikaomba ng'ombe usaidizi. Kisha ng'ombe ilipookoa fisi, fisi iliambia nini ng'ombe? Nasikia njaa, nasikia njaa. Ng'ombe ikashindwa, unasikiaje njaa wakati mimi nimekuokoa? Unataka kunila mimi? Ndio same story na serikali ya UDA na walioichagua ndio wanaipigwa leo. Wa kwanza ni Mr. Wamunyoro ambaye ni Gachagua, ambaye anapigwa vita na serikali aliyeisupport mwenyewe, aliyeitengeneza mwenyewe, aliyeiweka mwenyewe. Wa pili ni huyu Cleophas Malala, former senator wa Kakamega. That guy ali grow vizuri kisiasa, alitoka from MCA to senator, lakini kilicho tu mwharibu alikunia ile sahani aliyekulia, ama alitukana wale waliyemsaidia, ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga. Na wengi wanasema kwamba ni laana inamkula. Kulingana na wewe, sijui maoni yako ni yapi, lakini kikubwa tuko babaya kama nchi. Serikali hii hata ukiisifu kama watoto wadogo ndio hawaitaki. Sisi ni nani tuisupport? Ni time ya kuamua kama Mkenya mzalendo, mpenda nchi hii. Wewe ndio hii nchi, uhuru wetu tulipata kupitia damu. Wengi waliumizwa, wengi walifungwa, walinyanyaswa, walizikwa kwa ajili ya hii ardhi ya Kenya. Wewe kama Mkenya unaonaje? Comment yako ni ipi? Je, walio support hii serikali na kuiweka, especially ndugu zetu wa mlima, wanajutia kuitengeneza? Na je, wanajivunia kuitengeneza? Na wanaenjoy leo hii sio wale waliotengeneza hii serikali. Je, wanajivunia kutuisupport then wakuja waikulie? Maoni yako ni yapi? Two, kweli ni ya kwamba Wakikuyu wanamchukia Ruto kwa sababu Raila iko ndani ya serikali, Ama wanamchukia Ruto juu hafanyi kazi, ama juu amemfukuza Gachagua? Guys, maoni yako ukitupa pale kwa comment section, na kama wewe ni mgeni kwenye hii TV yetu ambayo ni African Flag News TV, the number one TV, and I'm here host African Flag News TV, ni presenter Willy. Itakuwa vizuri kitupa support yako ya subscribe, bonyeza kile kikengele, share, comment, utakuwa umefanya jambo la maana sana, au sio? Na unaweza tupa support yako pale kwa vyovyote vile unaweza kutaka kutuinua kama African Flag News TV. Basi guys, tupe maoni yako, wewe unaonaje? Thank you.